So watu wengi tunapenda kuweka password kwenye simu zetu, kitu ambacho inatufanya tushindwe kupata msaada wa haraka sana endapo kuna tatizo limejitokeza kama ugonjwa, ajali au jambo lingine lolote baya lile. Naelewa kwamba watu hatupendi kwamba watu wengine wapate access kwenye simu zetu kwa sababu tumeweka vitu vya muhimu na vingine ni vitu vya siri. Kwa hiyo kuna njia ambayo nitaelekeza ambayo mtu anaweza akapata taarifa zako za kiafya, lakini pia akapata namba za watu wako wa karibu kama vile baba, mama, kaka, mume, mke na watu wengine wale, bila kufungua simu yako au kutoa password yako. So unachotakiwa kufanya kwenye iPhone yako, tafuta application imeandikwa Health. Hii ni application ambayo inakujaga ukiwa umenunua simu yako, iko installed automatically kwenye simu yako. Lakini kama umeshaifuta, then nenda kwenye App Store, andika Health kama mimi nilivyoandika, then download hiyo application yako. Baada ya hapo sasa fungua application yako, then scroll chini, utakuta sehemu imeandikwa set up your medical ID. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo utakuta kuna baadhi ya informations nyingi nyingi ambazo unatakiwa ujaze hapo, kama kuna sehemu ya allergies and reactions, medications na vitu vingine vingi kama blood group yako. Vyote hivyo ni vya muhimu ambavyo vitamsaidia endapo mtu labda anataka kukupa huduma ya kwanza, si ndio? Anaweza akaangalia hizo information hapo, then akajua labda kumbe huyu anatumia dawa fulani au yupo kwenye dawa fulani sasa hivi, ana allergies fulani, kwa baadhi ya vitu atakiwa kufanyiwa hivi hivi na hivi, vinamsaidia vyote hivyo. Lakini kitu cha muhimu zaidi, ukiscroll chini zaidi kuna sehemu imeandikwa emergency contacts, si ndio? Kwa hiyo ukibonyeza hapo kwenye emergency contacts itakuletea baadhi ya namba ambazo unaweza ukachagua, ni namba zako za kwenye simu obviously. Utachagua hizo namba ambazo utakuwa unazisave, labda utaandika hii ya baba, hii ya mama, kama unavyoona mimi natokea hapo. Kwa hiyo utachagua hapo labda hii ya nani, zote zitakuletea hapo hizo contacts. Kwa hiyo utasave unazotaka wewe kusave. Ukishamaliza kusave, jaribu kulock simu yako, lakini hakikisha ukisha save vitu vyote hivyo, nenda pale juu, bonyeza done upande wa kulia juu. Then ukishabonyeza done, lock simu yako, jaribu kuifungua kama mimi ninavyofanya hapa. Ukishailock, nenda hapa chini upande wa kushoto kuna sehemu imeandikwa emergency, bonyeza hapo. Then itakuletea sehemu imeandikwa emergency contacts, bonyeza hapo. Then itakuletea zile namba zote ambazo wewe ulikuwa umezisave kule. Kwa hiyo mtu anaweza akapiga simu kwa kutumia hizi namba hapa, lakini hahitaji kabisa kufungua simu yako wala kuwa na password ya simu yako ili kufungua. Kwa hiyo kama ni mtu wa iPhone umeona hii video, share na mtu mwingine wa iPhone. Lakini pia kama ni mtu wa Android, nadhani utakuwa umeshaelewa, unaweza ukamwelekeza mtu mwingine wa iPhone au pia ukarefer hii video kwa mtu mwingine ambaye unafahamu anatumia iPhone. Lakini ipo video nyingine ambayo tayari nishaitoa, ni kwa ajili ya watu wa Android. Nenda hapo chini sehemu ya description, kuna link nimeiweka hapo, ukibonyeza hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo video. Kwa ndo hivyo tu, subscribe ili upate notification video mpya itakapotoka.